Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea. Uko nami mtangazaji wako Anifa Hassan nikiwa pamoja na mwenzangu Tunakuletea taarifa za kitaifa pamoja na kimataifa.
Humphrey Morris.
Tukianza na taarifa katika mkoa wa Ruvuma. Wanafunzi Tunduru wapoteza maisha baada ya kufukiwa na kifusi cha udongo. Wanafunzi wawili wanaosoma katika shule ya msingi Chikomo iliyopo katika kata ya Mbesa wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wamefariki dunia baada ya kuangukiwa na kifusi cha udongo wakati wakichimba mchanga. Tukio hilo lilitokea Agosti 15 mwaka huu na kwamba katika tukio hilo wanafunzi hao walikuwa wakichimba mchanga kwa ajili ya matumizi ya ujenzi wa darasa katika shule yao. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma, kamishna mwandamizi wa polisi Gemini Mushi aliwataja wanafunzi hao kuwa ni Sophia Ngongi na Semen Selemani, wote wanaosoma darasa la tatu katika shule hiyo. Akizungumzia tukio hilo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Omary Melle alisema kuwa tukio hilo lilitokea majira ya saa 9:20 baada ya wanafunzi hao wakiwa wametoka darasani muda wa masomo kwisha. Melle alisema shule yake imekuwa ikiwatumia wanafunzi wa shule ya msingi Chikomo kusomba mchanga kutokana na wazazi na walezi wa watoto wanaosoma katika shule hiyo kugoma kufanya kazi za kujitolea ili kufanikisha ujenzi wa darasa linalojengwa shuleni hapo.
Wakisimulia mkasa huo, afisa mtendaji wa kata ya Mbesa, Raso Kundete, na diwani wa kata hiyo, Abdul Mfaume, walisema kuwa wanafunzi hao walipiga kelele kwa ajili ya kuomba msaada wakati tukio hilo linatokea, na baadaye watu walienda katika eneo la tukio kwa ajili ya kuokoa, lakini ilishindikana kuokoa uhai wao. Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa shule hiyo, Hassan Nasoro, alithibitisha kutolewa mamlaka kwa walimu hao kuwatumia wanafunzi wa shule hiyo kubeba mchanga ili kuharakisha ujenzi wa darasa hilo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi wa kijiji hicho waliwatuhumu walimu hao kuwa wamekuwa na tabia ya kuwatumikisha watoto wao bila kufuata taratibu husika. Akifafanua taarifa hiyo, mwenyekiti wa kijiji cha Chikomo, Mitawa Adam, alisema kuwa wanafunzi hao walianza kubebeshwa mchanga huo bila kutoa taarifa yoyote kwa viongozi wa vijiji. Mganga aliyefanyia uchunguzi miili ya wanafunzi waliopoteza maisha katika tukio hilo, Dr. Andres Ndunguru, alisema kuwa chanzo cha kifo hicho kilitokana na wanafunzi hao kukosa hewa baada ya kufunikwa na kifusi cha udongo huo. Naam, hiyo ndio habari kutoka katika mkoa wa Ruvuma. Tuna habari nyingine hapa.